Sekta binafsi tunaona kwamba katika mfumo ulikuwepo wa serikali au uliopo sasa hivi ni kwamba umepelekea kwa kiasi kikubwa kabisa sekta binafsi ya biashara kufa, na hili ni jambo la kuangaliwa, sababu ni zipi kwa kipindi hiki au katika mabadiliko haya. Kuna wasiwasi katika mabenki kwamba watu wamekuwa na uogopa mabenki zaidi kuweka fedha wakiwa wanaamini kwamba sio salama, kwa maana kwamba fedha zao zikiwa kwa kule wakati mwingine hazipatikani au zinafikwa na madhara fulani. Kwa hivyo hilo nalo la kuangaliwa.
Kama utaratibu uliopita ulivyokuwa unafanyika, na uidhinishaji upitishwe kwa taratibu, yani kwa taratibu zile ambazo zilizokuwa zinastahiki kufanyika kwa ajili ya sehemu husika.
Tukae pamoja, tuwe na mwafaka, tukae mezani, tuweze kuangalia katiba hii mpya tena, tuanze nayo kwa mwendo mwingine mpya ambao unaweza kutusaidia hata kumsaidia yeye mwenyewe Mama Samia kuweza kuongoza nchi vizuri katika kutokuwa na mvutano na nini. Itatusaidia sisi wa Tanzania kwenda katika mfumo mzuri na wa amani. Hatuna wajibu wa kusema kwamba tuanze kutumia gharama nyingine, ambapo gharama tulizotumia hazikuzaa matunda. Lakini sasa hivi itakuwa ni muda mzuri, tumeona yaliyotokea.
Dunia sasa hivi imekuwa ni dunia ya samaki, mwenye nguvu amle mdogo. Na Rais Magufuli, Mungu amrehemu, aliresist, alipinga hilo. Na ukitizama sio Tanzania tu ambayo inapingana kisiasa, ukiangalia Venezuela, ukiangalia Cuba, kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka kuonekana mbaya udai chako. Kwa hiyo falsafa hiyo iendelezwe, na ndio utaonekana ndio msimamo wetu wa Tanzania, na ndio msimamo aliotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba lazima utu na heshima ya mwanadamu ndio kitu cha muhimu.
Shaka yoyote, kadiri itakavyostawi demokrasia ndivyo maendeleo yatakavyostawi, kwa sababu watu watakuwa na uhuru wa kutoa mawazo, watakuwa na uhuru wa kushiriki, watakuwa na mapenzi baina yao, wataweza kukosoa pale ambapo pengine nyinyi mngeona kwamba mnafanya sawa. Kwa hivyo kuruhusu kufungua milango ni jambo moja, kwa upande mwingine ni jambo zuri na ni jambo la msingi. Atakapofungua milango kuna advantage na disadvantage, lakini wakisimamia vizuri, bila shaka yote advantage ni kubwa zaidi kuliko ni disadvantage.